E bwana, kama vile unavyoshuhudia mtazamaji wa Sports Center ndani ya Jehova Jireh TV, na mimi nikiwa nimepiga begi langu, hii ni safari ya kuelekea kule nchini Zambia. Wanasema kituo cha kwanza ni Zambia. Ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamo. Unajua Power Dynamo walishia kufika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na wakalamba nyasi kwa kupigwa goli 2-0. Kwa hiyo hapa tumekuja kufanya mazungumzo na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuzungumza nao ni namna gani basi wao wanaenda kuiteka Zambia kitofauti.
Zambia ni unyama mwingi kwa sababu Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo kila mtu anaielewa. Mziki wa Simba sio wa kitoto. Kwa hiyo hapo walikuja tukawapiga mbili. Huko tena tunaenda kukandamiza mbili. Tukirudi kila kitu sawa.
Hauoni kama vile kwamba Power Dynamo watajipanga katika kuhakikisha mechi ijayo dhidi ya Simba mtakaoenda kucheza hiyo siku ya Jumamosi itakuwa ni game ambayo wao wenyewe watakuwa wanajiuliza kwamba wakisema wakati huu ni wakati na sisi wenyewe kuweza kupata matokeo zaidi?
Hawana uwezo wa kujiuliza mbele ya mnyama Simba kwa sababu ukimwangalia Simba ni mnyama ambaye amejipanga kwa kila idara.
Ni lipi ambalo nataka kuambia mashabiki ambao wanakutazama kwa njia ya Jehova Jireh TV ndani ya Sports Center?
Mimi ninachowaambia mashabiki wenzangu watulie, tunaenda Zambia kuchukua pointi 3 na magoli ya kutosha ili tunapokuja kurudiana mechi ya kurudiano iwe nyepesi zaidi nyumbani. Hey.
E bwana, Power Dynamo mlicheza nao hapa mkapata ushindi wa goli 2-0. Kwa upande wako wewe unavyoona, uone kwamba hii mechi inaweza kwenda kuwa ngumu kwa upande wenu kwa sababu wale tayari washawafahamu Simba katika mchezo wa awali?
Hapana, kwanza watu watambue kitu kimoja. Mechi ya Simba Day, Simba wachezaji walicheza kwa kuonyesha vipawa vyako. Haikuwa timu game ambayo inachezwa katika mfumo, haikuwa na tactics ya aina yoyote. Ilikuwa ni mchezaji wa kuonyesha tuna kitu gani.
Sasa mimi nataka nifahamu tu mamangu, wewe safari yako ni ya Zambia au umekuja kusindikiza tu?
Mimi nimekuja kuwasindikiza watoto.
Kusindikiza. E bwana, Zambia pagumu kule, ujue ugenini kule.
Najua sana. Lakini Zambia tunataka tuinyamazishe.
Unataka mkanyamazishe? Mna uhakika lakini kitakachotokea?
Tuna uhakika 99 kwa 100.
Ila nimekuja hapa kuwasindikiza mashabiki wenzangu wa Simba, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba. Nimekuja kuwasindikiza na nimekuja kuwaombea dua waende salama na wakapate ushindi. Ninachoomba mimi wakapate ushindi, na ninachoomba wachezaji wajitahidi kama Chama na Fili ni kule kwao. Kwa hiyo naomba wakajitahidi ili waonyeshe ubingwa kule kwao, warudishe ubingwa huku Dar es Salaam. Kwa hiyo ninachoombea ni safari njema na wafike salama na wakapate ushindi mwingi mwingi tu, warudi nao. Mmoja wapo mimi ninayebaki nyumbani, wakirudi na ushindi mzuri pia watakuwa wamenifurahisha mimi, nitakuwa nimefurahi.
Maneno yako ni yapi kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba ambao wanakutazama kwa njia ya mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia Jehova Jireh TV na Sports Center?
Mimi naomba tukutane Ndola.
Ndola.
Tunaenda kumaliza Ndola, tutakuja kumalizia Dar es Salaam.
E bwana, Ndola pagumu kule, unajua hapa nyumbani.
Sema tunaenda kuanzia Ndola, tunamalizia mjini.
Mechi ya kwanza mmewapiga
Tunasema wanaenda kufa pale pale nyumbani kwao.
pale pale nyumbani kwao.
Pale pale.
Una asilimia ngapi za uhakika?
Sasa tusubiri, tunakwenda wote Ndola, tukutane Ndola.
Sawa sawa bwana, wanaenda wote Ndola, mkutane nao Ndola. Jina langu naitwa Aaron Felix Kaponda, narudisha matangazo haya studio namba 1 alipo Peter Passion sambamba kabisa na Geoffrey Moses Karunduka, rais wa Wanyakyusa, kuendelea kukupa update mbalimbali za kimichezo.